Saa 3 usiku, yaani tumekosa muda wote wa kufanya kazi mpaka saa 3 usiku. Kweli huu ndio utawala wa sheria kweli? Lakini tumeagizwa kufanya kazi saa 3 za usiku, kwamba hili duka ndo linafunguliwa muda huo au inakuwaje? Mama amna muharasi, ameharasiwa yule mama, tolewa dukani, twende huku, utalipa 400,000 leo. Kwa kosa lipi jamani? Amenieleza yule mama mpaka ameangusha chozi. Katoka hapo kaenda kuchukuliwa bwana mwingine, amekutwa anauza duka, leseni yake imeisha, na wewe utaenda 1 milioni usiku. Hivi kweli hiki kitu ni cha uwazi kweli? Tuzungumze, make haya tumeyapata huko. Mimi sikai Mafia hapa muda mrefu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna taharuki hiyo na kuna malalamiko hayo. Lakini mimi ninachofahamu Mheshimiwa Mwenyekiti, kila eneo na hao maafisa utumishi watanisaidia, kuna kitu kinaitwa standing order. Hivi kwenye standing order zetu za utumishi, nyie maafisa biashara ndio mmeambiwa mkakusanye kodi saa 5 za usiku wakati mtu kalala na mkewe, mkamdai mtu leseni saa 7 za usiku. Lakini kitu gani kinachotangulia kwenye kulipa kodi? Inatangulia adhabu au inatangulia elimu? Inatangulia nini? Inatangulia adhabu au inatangulia elimu? Maana ndio kwa maana hata huko TRA kuna dawati la elimu ya mtoa mlipa kodi. Kwa nini ligeuka lile dawati? Na kama mtu anaweza kufanya anavyotaka yeye. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii haijakaa sawa sawa, na ni lazima tuiseme tena, tuiseme wazi kama kuna wenzetu wanafanya mambo haya, hili jambo halijakaa sawa sawa. Umesoma dua Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa ninaisikiliza dua kwa makini sana, na mwishoni mwa dua lako ulisema tunaomba, sijui kama unaweza ukaliangalia hapo dua lako vizuri, lakini unasema tuweze kufanya maamuzi ya busara na wale wanaotusaidia. Tunahitaji kweli kukusanya kodi, lakini Mheshimiwa Rais amesema tusikusanye kodi ambayo ni ya dhuluma.